Mimi naitwa Meja Jenerali Alfred Fabian Kapinga, ni mkuu wa operesheni na mafunzo jeshini. Leo tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2019 tuko mahali hapa rasmi kwa ajili ya kuaga vijana wetu ambao wanakwenda katika jukumu la ulinzi wa amani nchini Sudan katika jimbo la Darfur. Na jambo hili limekuwa ni zuri kwa sababu moja, ni kwa mara ya kwanza toka tumeanza operesheni za Umoja wa Mataifa karibu miaka 12 iliyopita. Leo kwa mara ya kwanza tunatumia nyenzo zetu za nyumbani. Wanatumia ndege yetu ya nyumbani, ndege Air Tanzania kwa ajili ya kuwapeleka vijana wetu katika Umoja wa Mataifa. Jambo hili si tu kwamba linaongeza morali kwa askari, bali pia linaongeza kujiamini. Maana askari akipelekwa vitani na chombo chake cha nyumbani anajua kwamba anajaliwa. Miaka yote kwa tunatumia mashirika mengine ya nje kuwapeleka, hujui inafanyika, lakini leo kwa mara ya kwanza chombo cha nyumbani kinapeleka katika operation za ulinzi wa amani. Hili ni jambo zuri la kujivunia. Na umekuwa ni mwaka mzuri kwa sababu licha ya vijana hawa leo kutumia ndege ya Tanzania, mwaka huu pia tumefanikiwa kutumia ndege zetu za jeshi kuwapeleka katika ulinzi wa amani. Kama mnavyojua ndugu waandishi wa habari kwamba tuna vikosi vya ulinzi wa amani katika nchi za Sudan, tuna vikosi Lebanon, tuna vikosi Jamhuri ya Afrika ya Kati na tuna vikosi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maeneo yote haya tulikuwa tunatumia ndege za wenzetu nchi za nje, lakini toka sasa tutatumia ndege zetu za jeshi na ndege zetu za nyumbani, shirika la ndege la Tanzania. Hawa wanaopelekwa kuna wengine itarudi nao. Kwa hiyo ni maliviano yanafanyika. Tunapeleka hawa kwenda kuwalivu wenzao ambao wamemaliza muda wao wa ulinzi wa amani katika jimbo la Darfur nchini Sudan. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania mpaka sasa limeshafanya kazi kubwa na ni moja ya majeshi yanayoheshimika duniani kwa ajili ya shughuli za ulinzi wa amani. Ndio maana kila siku tumekuwa tunazidi kupewa majukumu zaidi, kwa sababu ni jeshi zuri, jeshi lenye nidhamu, jeshi linalojiamini, jeshi lenye watu mahiri.
Kili furaha yetu kwanza ni ule kuaminika kufanya hii kazi. Ni kazi ambayo inafanyika kwa tenda, sio sisi tu. Kwa kuna mashirika mengine ambayo pia yalikuwa yanatafuta hii kazi. Kwa kuna shirika la ndege la Ethiopia, kuna Jordan na mashirika mengine ambayo yana ndege kubwa kama zetu. Lakini nafikiri kwa kiasi kikubwa ni washukuru sana uongozi wa jeshi letu la wananchi kuanzia mkuu wa majeshi na mnadhimu mkuu wa jeshi, mkuu wa operesheni na mafunzo, watu wanaohusika na logistics jeshini, wote kwa kweli wamepigania Air Tanzania kwamba tuhakikishe kama shirika letu la ndege linashiriki katika shughuli hii. Kwa hiyo ilikuwa sio kwamba wanasema wazungu just chakula kwenye sahani, ilikuwa ni kuna kazi kidogo ambao kwa kiasi kikubwa hawa ndugu zangu walio nyuma ndio wameifanya kwa uaminifu na kutilia maanani uzalendo, kupigana kabisa. Hapana, sisi tuna shirika letu la ndege lina uwezo na wakaweza kuthibitisha kwamba hili shirika linaweza likafanya kazi vizuri, na ndio tukapewa hiyo kazi ya kuwabeba wanajeshi wetu. Sisi ni sehemu tu na wao ni sehemu tu ya hiyo system nzima ya ulinzi wa amani ambayo inaratibiwa na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima hawa wawe na ushawishi kwa Umoja wa Mataifa kwamba tuna shirika la ndege linaloweza kufanya hii kazi. Tenda maana yake ni kwamba kuna kipato hapo. Kwa hiyo ni kipato, lakini muhimu lingine ni kama mazoezi pia kwa crew yetu wanapofanya safari za mbali. Safari nyingi kama mnajua za hii ndege zimekuwa za hapa ndani, tulikuwa tunajitayarisha kuanza safari za nje. Tunaanza tarehe 17 mwezi wa 7 tutaanza kwenda India. Tunategemea kufika mwezi wa 9 tutakuwa tumeshaanza kwenda China. Kwa hiyo rubani kiongozi, rubani na wahudumu ndani ya ndege, wahandisi, waongoza ndege, wote wanahusiana na kutayarisha safari ya ndege. Tuwashukuru jeshi kwamba wametupa kama kianzio kwetu.
Yangu naitwa Captain Richard Shahidi kama alivyonitambulisha mkurugenzi mkuu. Leo tuna furaha kupata nafasi hii tena kulitumikia taifa katika njia hasa ya kusafirisha wanajeshi wa nchi yetu. Na uzoefu wa miaka mingi katika kuendesha ndege zaidi ya miaka 27, na kama mnavyofahamu mimi nilikuwa rubani wa kwanza kuileta hii ndege kutoka Marekani. Na kifupi tu tunachoweza kuambia kuhusu ndege hii ni kwamba ni ndege yenye uwezo mkubwa compare na ndege zote tulizokuwa nazo zamani Air Tanzania. Hii ni ndege ya aina ya pekee kabisa na ina uwezo wa kusafirisha abiria kama hawa sehemu yote duniani. Yaani itapohitajika sisi kupeleka abiria Mashariki ya Kati, wanajeshi Mashariki ya Kati, Mashariki ya Mbali, Ulaya, tunaweza, uwezo wote tunao.